Iepuke. Vijana, natoa wasia wa mwisho hizi dakika 5 zilizobaki, na wasia wangu hasa kwa wale ambao wamejaliwa kupata vyeo na position mbalimbali katika jamii, watu ambao wanakusudiwa na watu, wanasikilizwa na watu, wamsome sana Bwana Mtume Muhammad, waone alikuwaje katika uongozi. Maana katika kuongoza japo watu watano kuna tabu kubwa sana, lakini tabu itaondoka ukimjua Mtume alikuwa kiongozi aina gani. Hapa ndipo utakapomwona, na hasa ingia katika Suratu Ali Imran, uangalie zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifichua baadhi ya mambo kutoka kwa baadhi ya waumini. Sema walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu ghafurun halim. Aya hizi Abdullah ibn Mas'ud anasema wallahi hatukujua kama miongoni mwetu kumbe kuna watu wanatoka pamoja na Mtume, lengo lao ni dunia, mpaka Qur'ani ilipokuja kufichua ya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mumo miongoni mwenu wanataka dunia na wengine wanataka akhira, wamo pia. Ndio maana ukakuta kaeni hapa kwenye jabali, msishuke, mahma intasarna am huzimna, asiondoke mtu. Wote wakaacha jabali isipokuwa wachache wakashuka. Kipigo kikubwa kilichopatikana pale hakisemeki mpaka leo athari yake. Lakini baada ya pale tena Mtume sala salam anaambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Pamoja na yaliyotokea, kwa sababu picha hii ya kuambiwa kaeni pale alafu msikae, Sheikh Walid akisema kitu, fanyeni kitu fulani, alafu mtu asifanye, hili litaacha athari kubwa sana kwa msemaji, kwa Sheikh. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume, la tatruku aljabal, na msisitizo Abdullah ibn Jubair anaambiwa na Mtume, hili jabali hapa msiondoke, hata mkituona ndege wanatunyanyua, kaeni pale pale. Kuna zaidi ya hivyo, lakini watu wameshuka. Hakuna watu wewe ambao wanavunja amri yako. Wale watu ambao wako na wewe ofisini, wewe ni waziri serikalini, wewe ni rais, wewe ni kiongozi, hakuna watu wanavunja amri yako. Mtume alivunjiwa amri, alidil nao vipi? Alitaamal nao vipi? Masomo makubwa. Wakashuka tena, sio kushuka tu, katika vita alivyopata tabu Mtume, vita ya Uhud, uso kapasuliwa, meno yakavunjwa, kaanguka ndani ya shimo, ikaenea ameuawa, watu wakafa, na wengine wakauana kwa panga zao wenyewe. Kwa lugha ya vita sema nirano sadiqa, ile bullet ya rafiki ya mtu wangu inaniua mwenyewe kwa ule mbabaiko. Upanga wa Muislamu unamwingia Muislamu mwenzake, watu hawajui. Kwa babaiko lilotokea pale, ikawa mshike mshike, Mtume saw salam akawa anawaita, halumu ilayya, halumu, njoni, sijafa, njoni, mimi ni mtume wa kweli. Kusikia hiyo sauti watu wakarudi. Anasema Muhammad, ungekuwa fedhuli siku uloita singerudi hata mmoja. Ndio maana anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawli, hata asingekuja ungekimbia tu. Watu walitoka pale Uhud, stage ya kwanza Madina town, lakini waliposikia mtume anaita watu wakarudi, wakaungaunga tena mtume juu ya jabali pale, wakarudi, hali ikawa shwari.
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, waombee msamaha, fa idha washawirhum fil amr. Tena si ulikuja hapa uliwashauri wewe wasije hapa, mupigane kule kule Madina town, lakini shababu wale wakasema la ya Rasulullah, sisi tuna nguvu, watasema sisi ni waoga, twende. Ukachukua raia, ukatumia wingi wape, mmekuja hapa. Sasa isiwe sababu kwamba je, mmeona ushauri wenu mlionishauri haya ndio limetokea, ikawa ni sababu ya kutoa shauri tena. La, washawiruhum fil amr, endeleeni kushauriana tu. Waislamu amruhum shura bainahum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Na wahusia hilo wale ambao wako katika sehemu ambayo yoyote anaona kwamba nyuma yake kuna watu wanaweza wakamsikiza, anaweza akaamrisha, anaweza akakataza. Amsome sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuongoza wenzake vizuri. Jambo la pili la mwisho, ukikasirika sana usitoe hukumu. Ukiwa katika hasira sana, jiepushe sana kutoa hukumu. Maana wewe unaweza ukatoa hukumu kwa sababu wewe ndio manager pale kazini. Sio kuanzia leo huyu simtaki kumuona hapa, mfuteni kazi. Na mara nyingine ni jaji, wewe unaweza kuwa mahakama, mnyongeni wewe, ukatoa hukumu za ajabu ajabu. Ukijiona tu una hasira sana, jitahidi usitoe hukumu. Kama wewe ni baba, kama wewe ni nani, mtu yoyote ambaye unafikia pahala watu wanakuhusu, wanakutegemea katika baadhi ya mambo, ushauri na hukumu. Ukiwa na hasira sana usitoe hukumu. Na ukifurahi sana usiahidi kitu. Ukiona furaha sana usitoe ahadi, utakuja kushindwa kuzitekeleza ahadi, kwa sababu ile furaha inakupeleka mbali sana. Itakuja yale do, najuta mimi kuahidi kitu fulani fulani fulani. Hasa hii unapokuwa nyumbani na mke wako, na kuna wanawake wengine wameshawasoma waume zao, wakimwona na furaha furaha tu, ambia lile shamba kule si uniandikie mimi, lile lako tu, kwa sababu ana furaha. Na wanawake wameshajua hivi vitu, madai yao mengi yanakuwa pale wanapoingia katika sehemu fulani fulani. Basi Mwenyezi Mungu atutatulie haya matatizo tupate kuona ukweli ili tufuate. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sheikh Walid ibn Sheikh Alhaji Umar, nimemaliza.